Na wewe kuzungumza na wewe maneno haya machache na kutia moyo ya kwamba shujaa kibibilia si lazima ashinde vita ndipo aweze kuwa shujaa. Kibibilia, hata kama hujashinda vita ambavyo vinaonekana, wewe ni shujaa bado, madam tu uko katika mapenzi na makusudi ya Mungu. Tunajifunza hili kutoka kwenye kitabu kile cha Waebrania sura ile ya 11. Kianzia kuanzia mstari wa kwanza anazungumza kuhusu imani, mstari wa 11 na kadhalika. Lakini ukienda mbele pia anazungumza kuhusiana na mashujaa kama wakina Ibrahim, wakina Musa, wakina Baraka, wakina Samsoni na wengineo ambao walishinda vita wakishinda miliki za adui zao. Lakini kuanzia ule mstari wa 36 anaanza kuzungumza mashujaa ambao hata kushinda vita inaonekana hawakushinda vita, lakini bado Biblia inawaita mashujaa. Waebrania ile 11 kuanzia mstari wa 36 anasema wengine walidhihakiwa na kupigwa, hata walifungwa minyororo na kutiwa gerezani. Walipigwa kwa mawe, walipasuliwa vipande viwili kwa msemeno, waliuawa kwa upanga, walizunguka zunguka wakiwa wamevaa ngozi za kondoo na mbuzi, wakiwa maskini, wakiteswa na kutendewa mabaya, watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao na kadhalika. Lakini Biblia inawaorodhesha kama mashujaa. Wanatheolojia wanasema Isaya ni miongoni mwa watu ambao yamkini waliuawa kwa msemeno kipindi kile cha mtawala mwovu ambaye alikuwa Manase, kabla Manase hajatubu. Na wanasema huenda alipasuliwa huku na huku akagawanywa katikati. Lakini Biblia inamuita ni shujaa. Haijalishi unapita katika nyakati ngumu na nzito kiasi gani, wewe ni shujaa. Usitazame kwamba lazima upate ushindi kwenye vita hivyo ndipo mbingu zikuone kama shujaa. Nikueleze ukweli ya kwamba wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Asante sana. Nimesema si lazima ushinde vita. Hata usiposhinda vita, mbingu zinakutazama kitu tofauti sana. Asante.